Naam, karibu mtazamaji wa Bwigane TV. Ni muda wa kuzungumza michezo. Mbele yangu hapa kama unavyoona ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wakiwepo hapa Mwalimu Julius Nyerere Terminal 3 hapa ni kuja kuwapokea wachezaji wao mara tu baada ya kumaliza mchezo wao wa juzi ambao walikuwa wakicheza dhidi ya Al Hilal ambao walipata ushindi wa bao 1 na kuhakikishia mashabiki na wanachama wa Young Africans kwa mchezo unaofuata, mchezo mmoja kwenda kuqualify kuingia robo finali. Mchezo unaofuata dhidi ya MC Alger. Utakuwaje mchezo huo? Utakuwa ni mchezo wa namna gani vipi? Hili ni swala la muda. Kama unavyoona watu ni wamejitokeza wengi, mashabiki. Hii ni hamasa kubwa, ni kile ambacho wamekifanya timu yao Dar es Salaam Young Africans kwa kishindo kikubwa kabisa, wakiwa wamefika hapa bila kuchelewa kuipokea timu yao. Nini haswa watakwenda kukifanya katika mchezo wao wa mwisho ambao utakuwa ni mchezo ambao utaenda kuwapa matumaini zaidi kuendelea hatua inayofuata, maana ya kwenda kufuzu robo finali. Je, watakwenda kufuzu robo finali au namna gani? Vipi? Swala la muda, dakika 90 zitakwenda kuzungumza ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Wananchi wanakwenda kutumia vipi dimba la Benjamin Mkapa? Tukitazama amefungwa akiwa nyumbani dhidi ya Al Hilal. Je, atakwenda kuonyesha uzembe huo ambao alikwisha kufanya hapo ama mchezo utakuwa wa namna gani? Vipi? Mchezo muhimu sana. Kama unavyoona mume Yanga naye shabiki wa Yanga yuko hapa, lakini pia tunamuona mzee wa kapu pointi 3 muhimu naye na kapu lake yuko hapa, amebeba nini sijui. Mambo vipi?
Alo tena. Alo alo tena. Alo alo tena. Alo. Wazee wakakuleta, wazee wakupiga mahesabu.
Kumbe hii ni calculator.
Baba mahesabu ngoja.
Mahesabu.
Yanga robo.
Mahesabu yamelipa?
Yanga robo.
Calculator zimelipa?
Zimelipa na pointi 3, sio maana ziko tayari. Tuna pointi 7. Wanakuja watu tunawapiga. Na tunawapiga kipigo cha mbwa mwizi ili tena Yanga ndio anaongoza kwa marefari kwa makocha, kufukuzisha makocha ya timu pinzani. Kwa hiyo tunawapiga hapa, alafu wapigane wao ngumi. Baada ya hapo benchi la ufundi na viongozi wote wajiuzulu wa timu pinzani, ndio Yanga wogeleo zetu zinalizika. Hatufungi moja. Tunaenda kumpiga kile kipigo cha Belouizdad.
Calculator ziendelee.
Kalkuleta zitaendelea mpaka ligi kuu takapokutana nao wale. Alafu wamefungiwa.
Wamefungiwa?
Wamefungiwa, mashabiki hamna kuingia.
Fanyeje?
Uliza kwa nini?
Wanasema
Hawana ustaarabu. Unajua timu ina mashabiki bora ni Yanga. Kama nakumbuka mechi ya Mazembe hapo tumefungwa. Tulichokifanya ile penalty wamepomaliza kupiga wamefunga, tulipiga makofi. Baada ya hapo wamepelekewa moto mpaka hajui kwamba ile moto umetokea wapi. Goli tatu zikapatikana. Kwa wao walishinda ila bado waling'oa viti. Ndio kilichosababisha mpaka sasa hivi wao kufungiwa.
lakini si wamezoea kucheza bila mashabiki.
Nani?
Michezo miwili wameshinda, moja wamedraw.
Hasara kwa klabu. Hasara kwa klabu.
Wasala kwa
Hawalipii kadi zao za wanachama. Hawachangii klabu yao. Wanapoingia uwanjani ndio wanachangia klabu yao. Kwa hiyo tayari wameshakauka. Wanaipa hasara timu yao. Wananchi tunaendelea kuvimba tu.
ni kutokea hapa Mwalimu Nyerere Julius hapa Terminal 3, wana Yanga wakiendelea na hamasa yao kuelekea mchezo wa Jumamosi utakao kwenda kupigwa dhidi ya MC Alger mapema kabisa. Nao wamefika usiku wa kuamkia leo hii kwa maana ya alfajiri. Young Africans wamekuja kuipokea timu yao mara tu baada ya MC Alger kuwasili nchini Tanzania, jiji la Dar es Salaam. Young Africans wanakwenda kutua, maana kusema ubaya ubora au namna gani vipi, wao wanasema wewe hauogopi huo ubaya ubora, wamekwenda kuuonyesha, na wao wanasema bado wanaendelea kuutumia. Kama unavyoona hamasa ikiendelea haya la mashabiki.
Kutoka hapa Mwalimu Nyerere. Hii ni Bwigane TV, tuko hapa tunaripoti kila kinachoendelea hapa. Wao wanasema kalkuleta zimekwenda kuwalipa, na tunaona kalkuleta imewalipa katika mchezo dhidi ya Al Hilal, wameshinda goli moja, muhimu pointi 3. Kama unavyoona furaha, lakini Movich naye yuko hapa, naye tumuulize anasema nini. Movich, mambo?
Oh.
Zima.
Wapinzani wamefungiwa wanaona donge.
Wapinzani tena?
Kuna watu wamefungiwa nasikia. Nani hao?
Mashabiki Simba.
Michuano midogo?
Michuano midogo.
Michuano midogo.
Movich, kalkuleta zinalipa?
Ah?
Kalkuleta zinalipa?
Tatu?
Kalkuleta zinalipa?
Ay, umeona mahesabu yetu? Tuliwapigia mahesabu kwenye 5, kwenye 2, kwenye 1. Hao Arabu kutoka Algeria. Kaka zao Belouizdad, bingwa mfululizo si mara tatu mara nne. Timu ya Belouizdad nchini Algeria. Kaka ndo kaka yake mkubwa alikula 4. Anayekuja huyu mtoto mdogo atuambie kitu
Vaibu hili litaendelea mpaka Jumamosi.
mapema sana. Tarehe 18 ukitoa wanasema 18, toa magoli 5 tulomfunga Simba, toa magoli 4 ya Belouizdad, toa magoli 2 ya Simba tena, toa goli moja, toa goli moja. Siku ya Jumamosi ni siku ya 6, unakuja kupata hesabu ni goli 4 zimebaki. 4 Jumamosi.
Mwarabu anakwenda kutepe.
Ana mapema sasa. Kipindi cha kwanza na goli 2. Kipindi cha kwanza na goli hizi 2 kashaelekea kibla. Anataka atapike. Kipindi cha kwanza tunamalizana naye, tunamlipia deni. Ale goli 2, alafu kipindi cha pili sasa ndio ile gusa achia twende kwao. Niwaombe tu magolikipa ongezewe mshahara. Aziz Ki karudi kupiga mashuti.
Magoli
Hapo pembeni una Clement Yamal Mzize.
hili limewaka.
Clement Yamal. Weka pale Yamal.
Clement
Unamjua Yamal mtoto wa Barcelona? Miaka sawa na Mzize, tofauti tu. Mzize kidogo mrefu.
ana miaka mingapi?
Mzize ana miaka 20.
Kweli?
Yamal ana miaka 20. Wamesoma kidato kimoja.
Sio watu wanabisha ujue.
Kwa nini wabishe?
Sasa miaka 20.
Ah, ni 20 yule. Ndio maana anapiga mashuti makubwa.
Zungumza na mashabiki basi.
Eh bwana. Eh bwana.
Kwenda kujaza uwanja.
Ah, mapema sana. Leo VIP A imeisha siku ya Jumanne. Haijawahi kutokea. Lakini hii ni kwa mara ya kwanza. Jumanne bado siku 4 kuelekea game. A sold out. B watu wanazikimbiza. Tunataka mpaka Alhamisi tumalize kila kitu. Kwa hiyo kama hujapata tiketi, wahi mapema wewe. Hey!
Okay. Vibe la wanayanga, huyo ni Movich kama unavyoona. Karibu.